Ujenzi wa barabara umeweza kuchochea shughuli mbalimbali za kiuchumi na kuwezesha hata kuongeza ajira baadhi ya maeneo. Lakini Mheshimiwa Spika, natambua shughuli kubwa inayofanywa na Wizara ya Ujenzi katika kuhakikisha kwamba inaimarisha miundombinu ya ujenzi katika maeneo mbalimbali mwa nchi yetu. Lakini Mheshimiwa Spika, naomba nionyeshe masikitiko yangu kuhusu kusahaulika ujenzi wa barabara ya Tanga Pangani Saadani Bagamoyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ahadi ya ujenzi wa barabara ya Tanga Pangani Saadani ni ahadi ambayo tangu mimi sikuzaliwa mpaka sasa leo hii nimeingia bungeni. Alikuja hapa Mheshimiwa Rishedi miaka 15 ameweza kuizungumzia barabara ya Tanga Pangani Saadani, lakini serikali imemwahidi itajenga. Amekuja Mheshimiwa Pamba akaambiwa barabara ipo kwenye upembuzi. Mimi leo nimeweza kuibana serikali, lakini bado inaniambia kwamba serikali imeonyesha nia itaweza kutengeneza. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, itambulike kabisa, hata ukitaka kufunga mwezi mtukufu Ramadhani lazima uonyeshe nia, lakini ikifika saa 12 si unafuturu? Hivi kuna kizungumkuti gani katika kuijenga barabara ya Tanga Pangani Saadani? Mheshimiwa Naibu Spika, binadamu ameumbwa na wivu, binadamu ameumbwa na matamanio. Leo tunaona baadhi ya maeneo mbalimbali yanatengenezewa barabara za lami. Hivi sisi Pangani tumemkosea nini Mwenyezi Mungu? Mheshimiwa Naibu Spika, wilaya yetu ya Pangani, uchumi wetu tulikuwa tukitegemea zao la mnazi. Mnazi umekufa, lakini leo ili mtu aje Pangani lazima aje kwa makusudio maalum. Tuna mbuga ya Saadani, lakini wawekezaji au watalii wanashindwa kuja kwa sababu ya miundo mbinu mibovu ya barabara. Leo tunaona mvua zinazonyesha, shughuli mbalimbali zimekwama. Niombe Mheshimiwa Waziri katika mahitimisho yake, kuna barabara ambazo zimeshafanywa upembuzi na usanifu. Ni nini mkakati wa serikali kuhakikisha kwamba inajenga barabara hizi ili sasa turudishe imani kwa wananchi? Wakati mwingine wananchi wanatupa malalamiko, sisi wawakilishi wananchi wanasema tumekuja bungeni kuja kusunzia na kujua juisi. Mheshimiwa Naibu Spika, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Naomba katika bajeti hii serikali ihakikishe kwamba inatujengea barabara ya Tanga Pangani Saadani. Kama tulikuwa pangoni, sasa na sisi tupae angani ili tuweze kupata maendeleo ya dhati kabisa katika nchi yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, lingine ambalo nilikuwa nataka nizungumzie kuhusu swala zima la maji. Mheshimiwa Naibu Spika, tumekuwa na chanzo kikubwa cha maji katika wilaya yetu ya Pangani. Tuna mto Pangani ambao unatiririsha maji baharini ambao umekata katikati ya mji, lakini tumekuwa na tatizo kubwa la maji. Leo tunaona wananchi wetu wakati mwingine wamepauka, si kwamba wapaki losheni wala mafuta, ni kwa sababu tu ya tatizo la maji. Naomba tuhakikishe katika wizara hii Mheshimiwa atupe majibu, wana mkakati gani ya kuhakikisha kwamba wanatumia vyanzo hivi vya maji ili kuhakikisha kwamba wanawatua mama zetu katika swala zima la maji. Mheshimiwa Naibu Spika, lingine ambalo nilikuwa nataka nizungumzie kuhusu swala zima la upanuzi wa shule za sekondari na mavyuo kumesababisha mahitaji makubwa ya ajira hususan kwa vijana wenzetu. Na tunatambua kabisa sasa hivi kumekuwa na ongezeko kubwa la vijana, lakini wamekuwa na changamoto kubwa ya kukosa ajira. Vijana wenye digrii wanashinda maskani, hawana shughuli kubwa za kufanya. Lakini natambua shughuli kubwa anazofanya mamangu Jenista Mhagama pamoja na kakaangu Anthony Mavunde kuhakikisha kabisa vijana wetu wanapata mafunzo. Lakini serikali ione kabisa nia yake ya dhati namna gani tunaenda kutatua chachuo la ajira katika halmashauri zetu, na pia kuwe na mkakati maalum ambao kutatolewa tamko maalum kwa halmashauri zilizokuwepo katika wilaya zetu kuhakikisha kwamba inatengeneza ajira kila mwaka na kutoa taarifa bungeni ili vijana wetu ambao wenye elimu na wasiokuwa na elimu ili kuhakikisha kwamba wanapata fursa mbalimbali za ajira. Lakini lingine, Mheshimiwa Naibu Spika, nilikuwa nazungumza, naomba Wizara ya Ajira iangalie baadhi ya mashamba kuhusu wawekezaji hususan katika mashamba ya mkonge. Mimi katika jimbo langu la Pangani tuna mashamba makubwa mawili, kwa maana ya shamba la Mwera Estate pamoja na Sakula Estate. Lakini Watanzania wale maskini ambao wanafanya katika uzalishaji mkubwa wa mikonge wamekuwa wanapata tabu, wananyanyasika, mikataba yao imekuwa ya ujanja ujanja, hali duni, mazingira mabaya. Kwa hiyo niombe wizara hii hususan Mheshimiwa Jenista Mhagama apate nafasi ya kupita kule ili kwenda kuwapa faraja na waone kwamba wao ni sehemu ya Watanzania, kwa sababu wamekuwa kama wapo katika ukoloni. Kwa hiyo niombe serikali kwa dhati kabisa iende katika maeneo yale ili wawekezaji wale wahakikishe kwamba wanawaboreshea maslahi na kutengeneza mazingira ya ajira ili waweze kunufaika. Wakati mwingine wanaweza kukwambia mkonge haulipi. Sasa kama haulipi, kwa nini wasilime miogo ambayo inaweza ikalipa? Kwa hiyo unakuta ni ujanja tu wa wawekezaji, lakini kubwa tunajua kabisa mkonge unalipa, lakini mkonge uendane na maslahi ya wale wafanyakazi.